Mali ya mamilioni ya pesa imeharibiwa baada ya mkasa wa moto kushuhudiwa katika hoteli nne kwenye sehemu ya kitalii eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi. Kuna baadhi ya watalii waliopata majeraha madogo walipokuwa wakijaribu kukwepa moto huo unaosemekana kuchangiwa na hitilafu ya umeme.
Hoteli ya Barakuda pamoja na mahoteli mengine manne yaliyo karibu nayo yanahesabu hasara kubwa baada ya mkasa wa moto kushuhudiwa katika sehemu hiyo. Moto huo unashukiwa kutokana na hitilafu ya umeme kutoka katika hoteli ya Mbuyu, tukio hilo likifanyika wakati ambapo watalii wengi walikuwa katika eneo hilo, maana ni msimu wa utalii. Shughuli za uokoaji zilikuwa zikiendelea wakati ambapo wanahabari walifika katika tukio, huku kampuni za usafiri za kibinafsi zikiwasaidia watalii hao kupata makao mapya. Katika tukio hilo palitokea ripoti ya uwizi wa mali, huku wahudumu wa zimamoto wakichelewa kufika kuokoa hali hiyo. Gari la kuzima moto kutoka kaunti ya Kilifi likiharibika kabla ya kufika katika sehemu ya moto, hivyo kuibua changamoto zaidi. Mmiliki wa hoteli ya Barakuda Buenesera Guespa aliwaeleza waandishi wa habari ya kwamba kuna watalii wawili wamejeruhiwa katika mkasa huo, ila hawapo katika hatari yoyote.
Giuseppe Bonasera, I'm the owner of the Barracuda Hotel. And around 3 hours ago, more or less, from Mbuyu, the restaurant that we have here in Watamu, most probably from the kitchen is starting a fire, and this fire is affect the first roof of our bungalows in 46, yes. And so the wind, unfortunately, was blowing very strong in this direction, and we didn't get any chance to fight the fire.
Alilalamikia hasara kubwa iliyosababishwa na moto huo, ila hakuweza kusema kwa kiwango kipi, akitaja kwamba angependa kuanza shughuli ya ujenzi mara moja. Damari Sadama ambaye ni mfanyakazi katika hoteli ya Barakuda alitaja kwamba moto huo umeathiri wafanyakazi 100 ambao wamepoteza ajira, huku akitoa wito kwa serikali kusuluhisha swala hilo na kuhakikisha kuwa tukio kama hili halifanyiki tena kwenda mbele.
I think over 4 hotels zimekuwa affected. But tunapata changamoto kubwa sana when it comes to fighting fire in Watamu. In Watamu we have over 17 hotels spread up to Jacaranda. We called the fire brigade like 3 hours ago. Hakuna msaada tumepata. Fire brigade imekuja imechomeka, imevunjika hapa, I don't know, it broke down somewhere hapa hivi. Tunaumia sana kwa sababu we don't have to wait for a bus or a lorry to come from Malindi to fight fire in Watamu. Government, tafadhalini, do something about this.
Mmiliki wa hoteli ya Mbuyu Joyce Reinhard akizungumza na wanahabari kupitia simu alitaja kwamba amepata hasara kubwa, maana hayupo nchini. Alimwachia mwanamke mmoja mwenye asili ya Kiitaliano kuendesha biashara yake. Mwanamke huyo hata hivyo alishindwa kuzungumza na wanahabari kufuatia masikitiko aliyokuwa nao baada ya mkasa huo wa moto. Wananchi walioshuhudia mkasa huo walitaja kwamba moto huo ulizuka na kuanza kuenea haraka baada ya kupepetwa na upepo.
Kilicho happen ni kwamba wazimamoto ndio wamekuja kuchelewa, lakini tunashukuru Mungu tumesaidia wageni wametoka salama, na wengine pia tumewashift kwenye mahoteli fulani kama Sunset, wamepata sehemu ya kutulia. Kwa hivyo tunashukuru sana, lakini sasa kwa biana ya mambo haya ya zimamoto ndio imechelewa sana. Kwa hivyo tunaomba wakati mwingine shughuli kama hii tuwe tuna uwezo wa kusaidika.
Would like to request the government and the national and the county government, please, you should do something about having an emergency team, especially the fire team. It has been lacking in Watamu for so long.
Serikali ya kaunti hata hivyo imenyoshewa kidole cha lawama na wakazi kwa kukosa kufika katika sehemu hiyo wakati unaofaa.